Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Napewaga sana jumbe za Pasaka, kila Pasaka. Wale wa kanisani mnakuwa mnaelewa. Lakini sasa nimepewa ujumbe, ni roho tu. Haleluya. Haleluya. Na ya kwamba Mungu ameukubali ni kwamba Mungu amenionyesha kisima kilichojaa maji. Na maji ni Yesu. Haleluya. Na maji ni Roho wa Bwana. Kwa hiyo yule mwenye kiu Yesu anamwita. Haleluya. Anasema yule mwenye kiu na aje kwangu hanywe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kiu chako kinakwenda kuisha wiki hii. Haleluya. Kwa kuwa tumeshaomba, twende moja kwa moja. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu yupo tena mwingi sana. Jamani, amina. Nikusisitizie tu na nikuhamasishe. Roho Mtakatifu yupo mwingi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi kizazi hiki na kizazi cha kina Petro ni tofauti. Wakina Petro walisubiri, jamani, haleluya. Walisubiri, jina la Bwana libarikiwe. Walikaa Yerusalemu wakisubiri. Sisi Roho yupo, atumsubiri. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona tofauti? Wakina Petro walimsubiri pale Yerusalemu, lakini sisi yupo. Na kwa sababu yupo mwingi, anamtaka mtu tu awe tayari. Na anayejaza Roho ni Yesu mwenyewe. Amina. Anayejaza nguvu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi ya kila mtu aliyeokoka. Yaani mtu yoyote aliyeokoka, Roho Mtakatifu ni zawadi yake ambayo ipo tayari, Yesu anayo. Sasa kwa kuwa Yesu anayo, Yesu anamtaka mwenye kutaka zawadi amwendee, Baba nipe zawadi yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wiki hii ni wiki la kuchukua zawadi kwa Bwana. Na kwa sababu ni wiki la kuchukua zawadi kwa Bwana, na ni wiki la kufurahi ndani ya Bwana. Haleluya. Tutakwenda katika utangulizi. Leo tunatangulia tu, lakini Mungu yupo mwingi na tutamuona Bwana. Jamani, amina. Na tutamuona Bwana. Roho Mtakatifu ndio ujumbe tutakaotembea nao wiki hii. Roho Mtakatifu ndio ujumbe tutakaotembea nao wiki hii. Roho Mtakatifu. Andika tu hivyo, Roho Mtakatifu. Andika tu hivyo, Roho Mtakatifu. Na nikuhamasishe pia. Uje na biki, uje na Biblia, uje na dayari. Jamani, haleluya. Tutaandika sana. Sawa eh? Kwa usije hivi hivi. Amina. Tutaandika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio ujumbe. Roho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Roho ni nini? Roho ni nini? Si unajua kuna Roho Mtakatifu. Sasa roho ni nini? Jina la Bwana libarikiwe. Tuanze kuangalia neno roho. Neno roho katika Agano la Kale. Jina la Bwana libarikiwe. Neno roho katika Agano la Kale, katika Agano la Kale limetafsiriwa kama roho ni limetafsiriwa katika neno, yani roho, yani roho katika Agano la Kale, neno roho katika lugha ya Kiebrania limetafsiriwa kama rachi. Jina la Bwana libarikiwe. Neno roho katika Agano la Kale limetafsiriwa katika lugha ya Kiebrania kwamba ni rachi. Bwana Yesu asifiwe. Ni rachi. Lakini neno hilo hilo roho katika Agano Jipya, katika Agano Jipya limetafsiriwa kwa lugha ya Kiyunani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa lugha ya Kiyunani kama pneuma. Jamani, haleluya. Kwa hiyo haya maneno mawili ruach na pneuma huleta tafsiri mbalimbali ya neno roho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Sasa tutaanza kuangalia tafsiri mbalimbali ya haya maneno mawili ukiyaunganisha, pneuma Moja na Rachi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuiangalia haya maneno sasa, yanatoa tafsiri gani? Jambo la kwanza, yanatoa tafsiri ya kwamba neno hilo, neno pneuma pamoja na neno rachi hutafsiriwa kama upepo, namba moja. Jamani, haleluya, kama upepo. Kwa hiyo neno pneuma na neno rachi yakiunganishwa pamoja yanatoa tafsiri ya kwamba neno roho ni upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni upepo. Kitabu cha Wafalme sura ile ya Wafalme wa kwanza sura ya 18 mstari wa 41. Msomaji unisomee. Tuanze hapo sasa. Tuanze hapo sasa. Jamani, haleluya. Twende msomee score. Sikiliza maneno ya Mungu yanavyosema.
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
haya inuka, ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa.
Naye Eliya akapanda juu
Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele
mpaka kilele cha Karmeli,
cha Karmeli, mlima Karmeli, akasujudu kifudifudi,
akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
akainama uso mpaka magotini.
Akamwambia mtumishi wake,
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
kwea sasa utazame upande wa. Akakwea akatazama
Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu.
na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka kwenye bahari, katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie,
Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda, si muda, mbingu zikawa nyeusi
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo.
kwa mawingu na upepo.
Wekea mstari upepo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, kukaja ghafla toka mbinguni
Na ndiyo kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
uvumi kama uvumi wa upepo, kwa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Jioni ya leo uvumi na ushuke ujaze hema hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tumesoma maandiko katika kitabu hicho cha Wafalme, kinaeleza habari za Eliya. Eliya alipomaliza vita, jamani ya vida, kupambana na wale miungu wa bahari. Haleluya. Baada ya kupambana na wale mungu na wale miungu wa bahari, Eliya akamwambia Ahabu aende, jamani amina, akale, kwa sababu taifa hilo la Israeli lilikuwa limepigwa na yeye mwenyewe Eliya aliomba akasema, mvua na isinyeshe. Jamani amina, kwa neno langu. Kwa hiyo nchi ile ilikuwa ni nchi ambayo iko kwenye njaa. Sasa pakatokea hapo Mungu alipomtuma Eliya ya kwamba aende kwa Ahabu, ya kwamba mvua itakuja tena. Jamani amina. Sasa alipomaliza pambano Eliya na wale manabii wa Baali, Eliya akamwambia Ahabu ya kwamba Ahabu, nasikia upepo, nasikia mvua, mshindo wa mvua. Kitabu Biblia habari njema inasema mshindo wa mvua. I say, alipomwambia hivyo akamwambia aende akale na kunywa, kwa sababu tatizo la njaa linaenda kuisha, tatizo la ukame linaenda kuisha, kwa sababu Eliya anaiona mvua tena. Jamani, haleluya. Eliya anaona mvua tena, ya kwamba anaona nchi.
Na kama mfalme wa Israeli, kama taifa lina njaa, ya kwamba kelele zisikia. Jamani, amina. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia Ahabu, e Bwana Ahabu, nenda kale na kunywa, kwa sababu ninasikia mvua. Jamani, amina. Eliya, Biblia inasema akapanda katika mlima. Haleluya. Akapanda katika mlima. Alipopanda katika mlima, Biblia inasema alienda kuomba. Eliya akaenda kutafuta uso wa Bwana, akaenda kutafuta majibu kwa Bwana, ya kwamba Bwana, ni kweli nimesikia ya kwamba naiona mvua, lakini Bwana dalili sizioni, nini kinatokea Mungu? Eliya akamtuma mtumishi wake akamwambia, nenda baharini kaangalie. Biblia inasema yule mfanyakazi au yule mtumishi wa Eliya alipofika pale hakuona kitu. Jamani, amina, hakuona kitu. Kwa sababu hakuona kitu, ilibidi arudi tena kwa mtu aliyemtuma, kwa bosi wake, ya kwamba e Bwana, masiwa Bwana, sioni kitu, baharini hakuna kitu. Eliya anasikia sauti ya mvua, lakini baharini hakuna kitu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Eliya anaona mvua lakini hamna mvua. Unajua mambo ya imani ni mambo ambayo hayaonekanagi, lakini yanaonekana kwa watu wenye macho ya rohoni. Kwa watu wenye macho ya mwilini huwa hawaoni. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu, huyu mfanyakazi wa mtumishi wa Mungu, yeye hakuona kitu, lakini Eliya yeye anajua ya kwamba iko mvua kubwa inanyesha, iko mvua kubwa inakuja. Eliya anasikia kishindo cha mvua, lakini mfanyakazi wake haoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukabidi Eliya amwambie ya kwamba nenda mara ya kwanza, nenda mara ya pili, nenda mara ya tatu, nenda mara ya nne, nenda mara ya tano, nenda mara ya sita, nenda mara ya saba. Biblia inasema alipoenda mara ya saba akaona wingu dogo linalotoka kwenye bahari, wingu dogo linalotoka kwenye bahari, wingu dogo linalotoka kwenye bahari. Liko wingu la Bwana jioni ya leo linalokwenda kushuka. Liko wingu la Bwana, liko wingu la Bwana linaloenda kuwashukia watu. Aise, akaona ni wingu dogo, akaenda kumwambia bosi wake ya kwamba masiwa Bwana, nimeliona wingu linatoka kwenye bahari, nami nasema nimemwona Bwana akija leo kuwajaza watu. Nimemwona Bwana akishuka na uweza wake, na ishara ya kwamba Mungu atashuka kwenye semina hii ni kisima cha maji yaliyojaa, ni wingu la Bwana. Aise, akaona wingu dogo linalotoka kwenye bahari, ni siri, yani ni kidogo, ni kama mfano wa kiganja cha mkono. Akaenda kupeleka taarifa, akamwambia bosi, ndio nimeona Eliya akamwambia nenda kwa Ahabu, nenda kwa Ahabu, kamwambia Ahabu ya kwamba aondoke, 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 maana mvua inayonyesha itakuwa ni kubwa. Haleluya! Na maandiko yanasema muda si mrefu, muda si mrefu, wingu likabadilika, yani kutoka kiganja wingu likabadilika, kutoka kiganja wingu likabadilika, kutoka kiganja cha mkono wingu likabadilika. Biblia inasema likawa wingu zito, likawa wingu zito, likawa wingu zito. Aise, wingu lilipotanda, wingu lilipojaa, ilibidi sasa Roho wa Bwana aingie kazini. Wingu lilipojaa, lilipotanda, ilibidi Roho wa Bwana aingie kazini. Maandiko yanasema upepo ukavuma. Haleluya! Ulipovuma, Biblia inasema mvua kubwa ikanyesha. Kitabu Cha Matendo ya Mitume, walipokuwa wamekusanyika pale, Biblia inasema ukaja upepo uendao kasi, uendao kasi, uendao kasi. Na Biblia habari njema inasema ulikuwa ni upepo wenye nguvu, ulipoingia mle ndani ukalijaza ile hema, wote wakajazwa nguvu za Bwana, wote wakajawa uweza wa Bwana, wote wakajawa na nguvu za Bwana. Linamsema Yesu amejaza watu, linamnena Yesu amejaza watu. Wingu ni toko unaliona wewe, lakini Mungu yeye ni kisima cha maji. Ndio maana kitabu cha Ezekiel, kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37, Yesu anasema ya kwamba yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe. Yesu ni maji, Yesu ni maji, Yesu ni maji, Yesu ni maji, Yesu ni Roho, Yesu ni maji, Yesu ni Roho, Yesu ni maji, Yesu ni Roho, Yesu ni upepo. Haleluya! Jamani, amina. Yesu ni upepo. Sikiliza, maandiko yanasema kama vile mtu hawezi kuona upepo unakofanya nini, unakotoka na unakoenda.
Nakotoka.
Kuna mtu anayeuona upepo kwa macho, bali anasikia sauti tu.
Hapana.
Jina la Bwana libarikiwe, ya kwamba hapo upepo umepita, lakini hauoni upepo. Kadhalika nguvu za Bwana hatuzioni kwa macho, tunaziona katika roho. Hatuzioni kwa macho ya kawaida, tunaziona kwa macho ya rohoni. Upepo. Kwa hiyo neno lake na neno pneuma yakiunganika, haya mawili hutoa tafsiri ya kwamba ni haya maneno hutoa tafsiri ya kwamba ni pumzi, ni pumzi, ni upepo, ni upepo. Yanatoa tafsiri ya kwamba ni upepo. Kwa hiyo Roho Bwana, Roho Bwana, ishara yake namba moja, ishara yake namba moja ni upepo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaona kwenye kitabu cha Wafalme ya kwamba wingu lilipotanda, wingu lilipotanda, lilipokuwa jeusi, kilichofuata ni upepo. Jamani amina, jamani amina. Kwa hiyo wingu lingetanda, upepo usingekuwepo, mvua isingenyesha. Haleluya. Unaelewa? Wingu lingekuwepo limetanda sawa kwa kipindi cha Elia, upepo usingekuja, mvua isingenyesha. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo wingu lilipotanda, upepo ukaenda. Jamani amina. Tena upepo wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ikapiga. Jamani amina. Mvua ya hatari ikanyesha, njaa ikaisha kwenye taifa. Ujue kabisa kipindi hicho Elia aliitwa mtabishaji wa Israeli kwa sababu alisema kwa neno langu mvua haitanyesha. Sikiliza, pana hoja. Mara ya kwanza Elia alisema mwenyewe, jamani amina. Lakini mara ya pili Elia kurudisha mvua alimtaka Bwana.
Amen.
Jamani amina. Mara ya kwanza Elia kwa ujasiri akasema kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5. Si unaelewa eh?
Amen.
Lakini mara ya pili Mungu alimtuma mwenyewe Elia ya kwamba ataleta mvua. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ataleta mvua, ataleta mvua. Kwa hiyo Elia akaenda. Alipoenda kwanza, alipomaliza kazi ambayo Mungu alimpa, akasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kusikia, angenyamaza, Mungu huenda asingeshusha. Tuna kitu tunajifunza hapa. Elia alienda kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elia alienda kuomba.
Na uombaji wa Eliya ukisoma hapo, alinyenyekea sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hivi mvua isiponyesha itakuwaje mzee wa siku? Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza, hebu nielewe vizuri. Mara ya kwanza mvua aliisimamisha Eliya, lakini mara ya pili mvua anaileta Mungu, yani Roho wa Bwana.
Amen.
Hujanielewa? Mara ya kwanza Eliya alisema mvua isinyeshe kwa neno lako. Miaka ikatembea, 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 ni ukame kwenye taifa la Israeli, mpaka Mungu alipomwambia Eliya nenda. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenda, alipomaliza ile kazi, tunaona Eliya kwa sababu ni Mungu alimtuma, akamsikilizisha kishindo cha mvua, lakini haioni mvua.
Come on. Yeah.
Ilibaki tu kusema kwa sababu nimesikia kishindo cha mvua, basi ngoja nikae, Mungu atafanya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ilibidi ifike hivyo kwamba si Mungu amenisikilizisha mvua. Jamani, amina. Si Mungu amenisikilizisha mvua, na kama amenisikiliza mvua nimeisikia, basi haina haja. Wewe Ahabu bwana, ninaga nyumbani tu na mimi ninage kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mvua inanyesha, mvua itanyesha. Lakini palikuwa pana process. Amesikia, lakini na yeye alikuwa haoni. Mungu amenisikilizisha sawa, lakini hiyo mvua mbona haionekani, jua kali, lakini nimeisikia. Unajua ndivyo ilivyo. Kuna watu tunamsikia sana Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia habari za Roho kama ambavyo Eliya alisikia sauti ya mvua. Watu tunasikia habari za Roho, lakini sasa kweli unamsikia Roho, unasikia Roho Mtakatifu anasema, unamsikia Roho Mtakatifu anasema, je, umejazwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni ishu nyingine. Haleluya. Kwa hiyo Eliya akaona kweli nimesikia, na kwa sababu nimesikia siioni. Kama sijaiona kinachofuata ni nini? Ni kwenda kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda walikuwa nusu ya kimlima, maana maandiko anasema Eliya akapanda juu ya kilele cha mlima wa Karmeli. Jamani, amina. Na baadaye yule wanapomwambia aende, haende, mvua itakuja kubwa, yule Ahabu akashuka. Biblia inasema akashuka akateremka, kwamba naye alikopo mahali penye kakamlima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Eliya amesikia habari za nini? Za mvua, lakini haioni. Matokeo yatakuwaje? Ni kumwendea mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumwendea aliyenisikilizisha, ni kumwendea aliyenisikilizisha hii mvua inakuwaje kuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Na kama na kama nimemwendea inakuwaje kuwaje? Eliya ilibidi atume mpelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli nimesikia, hebu nenda baharini huko. Nenda nini?
Bye.
Baharini. Kaangalie kuna kitu gani kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Amesikia, lakini na yeye alikuwa haoni, kwa lugha nyingine hapo. Ndio maana alimtuma mtu akaangalie bahari inaendeleaje. Akaenda mara ya kwanza, yule mtumishi wake alipoenda akakuta ora hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuta hamna kitu, kabidi alete taarifa. Alipoleta taarifa, Eliya akamwambia nenda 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 hata mara saba. Hadi mara saba nenda nenda, mimi niendelee kutafuta uso wa Bwana. Hii mvua hii vipi mzee? Bwana Yesu asifiwe. Vipi mzee? Hata kama vile alipokuja kuleta taarifa kwa lugha nyingine alipokuta hamna, ilibidi Eliya basi aseme basi Mungu hajaleta. Lakini Eliya ibidi aling'ang'ane, mzee, nimesikia huenda pale kulikuwa ni hoja, mzee umenisikilizisha mwenyewe kishindo cha mvua, mbona dalili hazionekani? Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta uwepo, anamtuma mpelelezi, nenda kapeleleze. Bwana Yesu asifiwe. Alipopeleleza akakuta mara ya saba ile, akakuta ameona wingu. Eliya si ndo alipewa ishara naye na Bwana, akamwambia ehe, mzee wa siku ndo yuko kazini, nenda kamwambia Ahabu ya kwamba muda sio muda mrefu mvua itanyesha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameshaona ishara.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe, ya kwamba hiki kishindo au hili wingu nililoliona, wewe unaliona dogo lakini ni wingu kubwa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipopeleka hapo taarifa, nini kilitokea? Mbingu zikabadilika. Eliya alifurahia huenda kwa sababu neno lake limetimia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza nini hapa? Mungu yupo.
Amen.
Sawa jamani, eh?
Amen.
Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu ni mwingi sana. Roho Mtakatifu yupo. Yaani kila mahali yupo. Yupo. Unamsikia sawa, yupo. Nini ufanye? Muende Bwana kwa maombi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Roho hawezi akaja eti ya Roho. Wewe umekaa tu umetulia. Umetulia tunasubiri ujae. Bwana Yesu asifiwe. Nikufundishe kitu. Kazi ya kunena sio kazi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jukumu la kunena sio jukumu la nani?
Lalo.
La Roho. Jukumu la kunena linakuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ndo mnenaji. Yaani Roho akishaingia anaanza kunena kwako. Kwa hiyo jukumu la kunena ni lako. Na jukumu la kujaa Roho ni lako. Ukinyamaza Roho hajai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kunena ni kawaida yetu watu tuliomwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kunena ni desturi yetu, ni desturi yako. Haleluya. Haleluya. Kwa jukumu la kunena unalo wewe, kwamba nataka kunena ama nisinene. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kwamba nataka kunena ni jukumu langu, utakuwa na shauku. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na shauku ya kutaka kunena, na kwa sababu utakuwa na shauku ya kutaka kunena, Roho Bwana anashuka sasa, anaona una njaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anapoona una njaa na yeye, una kiu na yeye, una shauku na yeye, ndipo anapokuja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kuja anaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilia lugha, unaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jukumu la kunena unalo wewe. Utaki kunena maanisha utaki kujaa Roho. Hauna shauku na Roho, hauna kiu na Roho, lakini unataka kunena, utakuwa na njaa na Roho Bwana, utakuwa na shauku na Roho Bwana, utakuwa na shauku na Roho Bwana. Utasema nimekusikia sawa Roho Bwana, lakini Bwana sijai, lakini Bwana sikuoni, nakutamani, nakutaka. Roho Bwana akiona shauku yako ndipo anaposhuka. Ndio maana Yesu anasema, sikiliza, anasema yoyote mwenye nini?
Mwenye kiu.
Mwenye kiu na aje kwangu anywe. Mwenye nini?
Mwenye.
Mwenye kiu. Mungu kumbe ana haja na watu ambao hawana kiu. Usipokuwa wewe ukiwa hauna kiu naye, naye hana shida. Si unanielewa eh? Yaani Mungu habembelezi kwa lugha nyingine. Anasema yoyote mwenye kiu, mstari wa 37 hapo ukisoma hiyo Yohana 7. Yoyote mwenye kiu aje kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Anywe, aje kwangu anywe. Una shauku ya nini? Haleluya.
Amen.
Una shauku ya nini? Eliya alikuwa na shauku ya kwamba mvua inyeshe, na kwa sababu mvua inyeshe, kinachofuata hapa ni kwenye maombi kwa Bwana, ni kumlilia Bwana.
Amen.
Bwana mvua na ije, Bwana mvua na inyeshe, Bwana mvua inyeshe. Mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mvua ikanyesha. Na jioni ya leo, yeyote mwenye shauku, mwenye kiu, mwenye haja, mwenye hamu, mwenye kumtaka Bwana, akiwa na nia ya ndani, Bwana Yesu asifiwe, ana shauku ya ndani, ana shauku ya kutaka kujaa Roho Bwana, Roho Bwana Lazima ashuke.
Amen.
Roho Bwana lazima akukalie. Roho Bwana lazima akuatamie. Roho Bwana lazima atembee na wewe. Roho Bwana lazima aseme na wewe. Roho Bwana lazima akutetee wewe. Sikiliza, wakati mwingine unamhitaji Roho tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamhitaji Roho tu, kwa sababu Roho ndiye anayetutetea, Roho ndiye anayetupigania, Roho ndiye anayetuongoza, Roho ndiye anayesema pambana. Bwana Yesu asifiwe. Roho ndiye anayesema mwanangu nyamaza. Roho Bwana ndiye anayesema sasa twende. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa Roho Bwana utakuwa hujui uendako, hujui uendako, hujui ufanyayo, hujui, hujui, hujui. Lakini ukijaa Roho Bwana unajua kila jambo unalolifanya, kwa sababu Roho Bwana ndiye anayekuongoza kufanya, ndiye anayekuongoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ndiye mtetezi wetu. Haleluya, haleluya. Hivi unajua maana ya msaidizi? Maana ya msaidizi ni mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtetezi anayeshughulika, anayekushughulikia, anayekutetea, anayekusaidia katika mambo mengi. Tunaposema msaidizi, sio msaidizi tu kwa mambo ya kawaida, hata kwenye mapambano Roho Bwana ni msaidizi. Hata kwenye vita Roho Bwana ni msaidizi. Ukisoma kitabu kile ni kitabu kile cha Waamuzi, ile sura ya 6, unaona ya kwamba Gideoni alipojaa Roho Bwana akasaidiwa kuwa jasiri, na alipoenda vitani akashinda. Nini? Roho wa Bwana ni msaidizi hata kwenye mapambano. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo mtake Mungu, mtake Roho Bwana. Akisha kuja Roho Bwana ndani yako, ndiye anayekusaidia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu fikiria mfano, Eliya amemwambia mfalme, Bwana Yesu asifiwe. Eliya amemwambia mfalme ya kwamba mfalme, mvua itanyesha, alafu mvua isingenyesha. Unafikiri nini hapo? Wewe unafikiri kingetokea mfalme leo hii unaenda unamwambia Samia, Bwana Yesu asifiwe, kitu fulani kinatokea, alafu kisipotokea unafikiri nini? Ni lock up. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lock up. Umeelezwa nini baadaye? Wewe ni mtumishi ama wewe ni msumbuaji? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Roho Bwana ndiye aliyeingilia kati, kwa sababu yeye ndiye aliyemtuma Eliya ya kwamba mvua itanyesha, ndipo upepo ukavuma. Kwa hiyo neno hili la inapigwa utafsiri ya kwamba Roho Bwana ni upepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho ni upepo. Upepo, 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 upepo. Namba mbili ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni pumzi, ni pumzi. Neno roho ni pumzi, ni pumzi. Kwa tafsiri ya pumzi mbalimbali, kwa tafsiri ya pumzi mbalimbali, pumzi ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Pumzi ni uhai. Kwa hiyo mtu yoyote aliyejaa nguvu za Bwana ana uhai wa kiroho, ana uhai rohoni, yuko hai rohoni. Aliyejaa pumzi ya Bwana yuko hai rohoni, atabishwi na mapepo, atabishwi na majini, atabishwi na shetani, kwa sababu ni uhai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno pumzi hili linatafsiri kwamba ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nguvu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari, sura ya 2 mstari wa 7. Mungu alipomuumba mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe, Alipomuumba mwanadamu, mwanadamu akawa amefinyangwa. Alipofinyangwa likawa ni liumbo tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni liumbo tu ambalo aliishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilibidi Mungu sasa apulizie nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuanguka, wanadamu wanakuwa wengi hawana nini? Hawana akili. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nini? Hawana akili. Ndio maana mtu analewa mpaka basi. Nini? Hana akili. Ya Bwana barikiwe. Ndio maana Biblia inakuja tena kunakuja kukazia kwamba mtu akiokoka ni kwamba anarudishiwa ile pumzi yenye nguvu za Bwana, yani Roho Mtakatifu. Ndio maana inakuja kukazia kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Yaani ukijaa Bwana wewe una maarifa, ukijaa Roho wewe una ufahamu. Kwa nini una ufahamu? Roho anakaa ndani, ameweka sheria, anakukataza hiki hapana, hiki ndio, hiki usifanye, hiki fanya, kwa sababu anakupa akili. Lakini ukikosa Roho Bwana unakosa hizo akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Bwana ni kama pumzi, Bwana Yesu asifiwe, ya uhai, na pumzi yenye uhai iliyojaa nguvu ya uzima, iliyojaa nguvu ya uhai, yenye kuleta akili njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yenye nguvu, pumzi yenye nguvu, yenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Lakini ni maishio ya binadamu, ni maishio ya binadamu. Kumbuka hatujaanza kumsema Roho Mtakatifu, tunazungumza kitu kinachoitwa Roho ambacho tunakiambatanisha na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maishio ya binadamu. Yohana sura ya 13 nisomee score mstari wa 21. Neno pneuma, hiyo lachi, hutoa tafsiri mbalimbali. Moja tumesema ni kama upepo, mbili ni pumzi, tatu ni maishio ya binadamu. Nisomee Yohana.
Naye alipokwisha kusema hayo,
Naye alipokwisha kusema hayo, nani? Yesu.
Yesu alifadhaika rohoni,
Yesu alifadhaika rohoni,
akashuhudia akisema,
akashuhudia akasema,
amini amini nawaambia,
amini amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti.
mmoja wenu atanisaliti.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha ya nini? Ya binadamu. Yaani ni maisha ya nini? Ya binadamu. Yaani ile roho iliyo ndani ya mtu inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Inatafsiri, inaona, ina macho, inaishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu yeyote aliyejaa roho ya Bwana, aliyejaa nguvu ya Bwana, huwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Anaona, anaangalia, vilivyofichika vinakuwa wazi. Nini? Ni maisio ya binadamu, Roho wa Bwana. Ndio maana Biblia inasema sisi hatukosi kuzijua nini? Siri za wapi?
Shirika za mbinguni.
Watu hawasomaji. Kwa hiyo ni maisha ya binadamu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako anakupa macho. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa hisia ya ajabu ya kwamba unaona kabisa hapa pana hatari, hapana, unaishi hatari. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi hatari, unaishi hatari. Unaenda sehemu unakuta Roho amekukataza. Bwana Yesu asifiwe. Nini unaishi? Na baadaye ukitaka kujua unakuta kuna kitu uliishi, lakini ukaforce usema kuna roho iliniambia nisiende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna roho nyingine inaniambiaga nenda, nyingine inaniambia usiende. Bwana Yesu asifiwe. Fanya usifanye. Nini? Ni maishio ya binadamu. Kwa hiyo Yesu akaona, Bwana Yesu asifiwe, akaishi katika kundi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona, akasema amini amini, Mmoja wenu hatanisaliti. Nini? Aliishi, aliona. Kwa hiyo Roho Bwana anapokuwa ndani yako anakupa muono wa kuona vilivyofichika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anakupa muono wa kuona vilivyofichika. Tunaishia hapa leo. Twafurahia Bwana, twafurahia Bwana. Jioni ya leo ikawa ni jioni ya kufurahia utukufu wa Bwana, ikawa ni jioni ya kufurahia uwepo wa Bwana, ikawa ni jioni ya kufurahia neema ya Bwana, ikawa ni jioni ya kutufurahia uwepo na nguvu za Bwana. Ee Bwana, tumeketi. Baba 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 ikorobo shekeribobo raikorobo saino yandarabo rikatarababa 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 rikosaino yandorobobo raino rababababa rikandoribobo sainarabo. Tujaze Bwana, tujaze utukufu. Mwambie Bwana ni jioni ya leo, mwambie Bwana nijaze jioni ya leo. Utakuwa mkiwa hata lini? Utakuwa mkame hata lini? Utakuwa mkame hata lini? Jioni ya leo ni jioni ya kumwambia Bwana akupe maji, ya kumwambia Bwana akujaze, ya kumwambia Bwana nakutaka. Oh! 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 Rabo! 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 Naiona nguvu ya Bwana mahali hapa. Uko mshindo wa nguvu za Bwana.
Mioyo yetu
Iko nguvu ya Bwana. Iko nguvu ya Bwana.
kung'ang'ania maji.
Iko nguvu ya Bwana.
Sisi Bwana
Upo uwezo wa Bwana.
Bwana wa njoo Bwana, uguse watu wako walio kama riaha, wamekusanyika kama wanyama wa mwituni kutafuta maji wanywe. Wewe ndio kisima chetu, Mungu wa mbinguni.
Yesu, wewe ni kisima Bwana.
Twende kwa nani kama wewe si mto wa uzima?
Twende kwa nani kama sio wewe?
Umesema mito ya uzima itabubujika kwetu.
Mito ya maji, mito ya maji. Baba, mito ya maji ibubujike kwenye mioyo leo. Oh. Mwambie Bwana nijaze, mwambie Bwana nijaze. Nguvu nyingi, nguvu nyingi, nguvu nyingi. Yaani nguvu ni nyingi mahali hapa. Ni nguvu nyingi. Nguvu ni nyingi sana. Kuna nguvu nyingi sana. Rabo, raba, baba, baba. Rabo. Naiona nguvu ya Bwana mahali hapa. Iko tayari kumgusa kila mtu mwenye uhitaji. Yesu ametibua maji. Yesu ametibua maji. Mtu anayeishi. Bwana barikiwe. Aliyekuwa amekufa, aliyekuwa limelala ni mzigo alieleweki, lilipopulizia pumzi likainuka likawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu yoyote aliye na pumzi, yani naizungumzia hii pumzi, lakini watu hawataki, lakini watu hawataki. Kisima kipo, kisima kipo, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Njaa yako iko wapi? Shauku yako iko wapi? Njaa yako iko wapi? Shauku yako iko wapi? Njaa yako iko wapi? Shauku yako iko wapi? Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wale wanafunzi walikuwa na njaa, kwa maana walikusanyika, kwa maana waliomba, Na Roho Bwana akashuka, na Roho Bwana akashuka. Naomba wachungaji tupite mbele hapo tuwaombee watu. Biblia inasema walipoweka mikono wakajazwa nguvu, wakajazwa nguvu. Lakini ni pale watu walipokuwa na njaa, ni pale watu walipokuwa na shauku, ni pale watu walipokuwa na nia, ni pale watu walipokuwa na njaa ya kutaka kujaa. Pastor Jay, nisaidie, weka mikono katika jina la Bwana. Haya, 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 haya. Bwana, Bwana, ni wakati wa kujaza Yesu, ni wakati wa kumimina Bwana, ni wakati wa kumimina Bwana. Haya, mimina Bwana, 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 mimina Bwana. Haya, receive, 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 receive. Haya, pokea, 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 pokea Roho, pokea Roho, jalo, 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 jalo. E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, E Bwana, umesema yeyote mwenye kiu na aje kwangu anywe, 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 aje kwangu anywe. Baba, watoto wako wamekuja, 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 wamekuja. Jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Bwana, jaza Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, mimina Bwana, Yesu mimina. Bwana, shuka, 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 pasua Yesu. Roho Bwana, pasua, pasua kila vizuizi vinavyozuia, vinavyozuia majini mashetani, yaharibiwe, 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 yateketezwe kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Tunapasua, tunapasua kila vizuizi, kila vizuizi, kila vizuizi, na viharibiwe, na viharibiwe by power, by force, vichomoke, viharibiwe kwa jina la Yesu,